Wapenzi watazamaji, huu mkutano unajumuisha watu wa kada mbalimbali, miongoni mwao ni pamoja na watu wa taasisi za dini. Hapa mnaponiona niko na Baba Askofu, atajitambulisha jina lake lakini anafahamika sana. Baba Askofu, tueleze kidogo una matumaini gani na mkutano kama huu?
Watanzania, mimi ni Askofu Mwamakula wa makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki. Nilikuja katika mkutano huu ambao tunajadili masuala ya demokrasia, lakini leo ilikuwa ni siku ya ufunguzi, kwa hiyo tutajadili zaidi kesho na kesho kutwa. Leo tumefungua, Mheshimiwa Rais amekuja kufungua. Ni matumaini yetu kwamba tutapata nafasi ya kujadiliana mambo muhimu kuhusu mustakabali wa taifa letu.
Na askofu, mara kwa mara unaonekana unakuwa voko kidogo, mpaka watu wanafikiri kwamba labda na wewe kama askofu una chama unakisupport, kwa sababu unaonekana katika vuguvugu la chama fulani zaidi.
Wasioelewa wanaweza kufikiria hivyo, lakini askofu yeye ni mwakilishi wa Mungu na kazi yake ni kuwatetea wale ambao wanaonewa. Kwa hiyo serikali, viongozi wa serikali hawaonewi, wana mamlaka, wana madaraka. Kwa wale sasa utamteteaje mwenye madaraka? Kwa wale wengine ambao hawana madaraka, wakiwa na malalamiko, tukiwatetea tunaonekana tuko upande wao, lakini Mungu yuko upande wanaolia. Kwa askofu yuko pamoja na wanaolia, na hawa walioko serikalini, siku madaraka akija kuondoka kwao na wenyewe wakaja kuwa wapinzani wakafinywa, askofu atakuja kuwatetea pia.
Asante baba, ubarikiwe sana Baba Askofu, na tupe na sisi pia baraka zako.
Asante sana, barikiwe sana, asante sana. Basi Mungu awabariki katika kazi yenu na muifanye kazi kwa uaminifu. Amina.
Unapobarikiwa na askofu unapata baraka.